Mwaka unaenda mwishoni huu, tunahesabu siku chache sana kupinduka kuingia mwaka 2023. Kuanzia Januari tunahesabu Februari, March, Julai pale, mpaka leo hii tuko Disemba. Kuna matukio mengi sana naamini yamepita hapa kwenye maisha ya soka, lakini pia hata nje ya soka. Mpenja TV tunatoa nafasi ya wadau wetu kusema angalau mambo matatu makubwa ambayo kwa mwaka huu yaliweza kutokea, pengine hutakuja kuyasahau, yalikuwa mazuri, yalikuwa mabaya. Watazamaji wa Mpenja TV wanataka kufahamu
Matatu.
matatu, hata kama unaweza kuongeza matano, unaweza ukatuambia, ili mradi tu sisi tufahamu yapi ambayo yalikufurahisha na yapi ambayo yalikukera, matukio makubwa
Tukio la kwanza ambalo limenifurahisha sana ni kuona timu za Tanzania zikiingia katika hatua ya makundi kwa maana ya Simba na Yanga. Unajua kuna mataifa mengi sana ambayo yana timu nyingi, lakini kuna timu tunaita Mila Clubs, timu vioo. Yaani wenyewe ndio vioo wa ligi, sio? Leo Ahali huko Misri, Ahali na Zamalek ndio vioo wa ligi. Sawa? Wakaenda nje ndio vioo wa taifa. Sasa sisi Simba na Yanga wameingia katika hatua ya makundi. Kuingia Simba na Yanga katika hatua ya makundi automatic wanatupeleka mpaka ligi yetu nasogea kwenye nafasi ya 9. Hii ni historia ambayo wewe unaweza kana ukaiona ndogo Latifa kwa sababu ya umri wako na umeziona hizi timu zina perform sasa hivi, lakini haijawahi kutokea kwenye historia ya nchi yetu kupeleka timu 4, lakini haijawahi kutokea ligi yetu kusogea mpaka kwenye nafasi ya 9 kwenye hadhi ya mataifa 12 yanayowakilishwa na klabu 4. Umeelewa? Kwa hiyo kwangu mimi ndo tukio kubwa zaidi la kimichezo kushuhudia Simba na Yanga wakienda katika hatua ya makundi pamoja, ndio tukio kubwa zaidi. Lakini tukio jingine kubwa katika michezo, hebu tutoke kwanza kwenye michezo.
hata kwenye maisha binafsi, hata isipokuwa kwenye michezo. Ni siku chache zimebaki, unaweza ukatupa faida pia kwamba kuna wengine ambao wanaweza wakachukua kwa kujifunza na wengine kwa kufurahia na vyovyote vile ambavyo watakaipokea.
Tukio jingine kubwa, na hebu nirudi tena katika michezo. Tukio jingine kubwa bwana ni Morocco. Morocco kwenda katika hatua inayofuata. Sawa, kwa maana ya nusu finali. Na nawaombea, ni historia ambayo sisi tumerithishwa huko. Bwana, miaka 90 kwa Kameruni alifika robo finali. Hasa ukiwakuta sasa leo wazee wetu wanavyokusimulia, sio akina Kana Biyik, sio akina Roger Milla, unapewa wachezaji hao. Akina Ebwele Ekeke, mimi hata sijui maskini. Thomas Nkono, mchezaji anaitwa hivyo. Tumerithishwa hayo, tunaambiwa hiyo Kameruni ilikuwa bora sana, mimi sikuiona maskini. Lakini mwaka 2002 Senegal akaenda. Senegal 2002 mimi niko mdogo sana. Lakini ndio muda ambao tunaambiwa kina Omar Daf, akina Andy Cole, sijui akina El Hadji Diouf, Tony Silva walifanikiwa, akina Khalilou Fadiga walifanikiwa kwenda katika hatua ya robo finali mwaka 2010. Sasa hii ndo nimeona mwenyewe. Akina Richmond, Nicola, akina Asamoah Gyan, Andre Ayew, Kevin Prince Boateng, John Ansu Mensah wanafanikiwa kwenda katika hatua ya robo finali. Sio mwaka huu kizazi chetu na sisi tumeiona Morocco ambayo imechukua zile rekodi zao wale wote, afu yeye kaenda mbele katangaza ya kwake ambayo inakuwa rekodi ya Afrika sasa hivi kufika katika hatua ya nusu finali. Na mimi nitawaambia baadaye watu wangu, nitawaambia kina Sofiane Feghouli, wakina Amrabat, sawa, nitawaambia kina Ashraf Hakimi, nitataja kina El Nesri, akina Yassine Bounou, akina Atiatullah, Selim Amallah, baadaye huko mbele akina Hakim, yes, wako wengi. Ndio wachezaji ambao na mimi akina Badri Beno, beki langu la mpira yuko Ahali hapo. Kwa hiyo nitakuwa na mimi nasimulia huko mbele kwamba hiyo Morocco ni dume. Sasa hivi unaona kawaida.
Inamtoa Portugal hiyo, inamtoa Mreno.
Ubelgiji amekufa, Croatia katoa sare, Hispania amekufa, Ureno amekufa, anaenda kufa na Ufaransa huko mbele. Hiyo utakuja kusimulia huko mbele. Kwa hiyo ni matukio ambayo yanaachia kumbukumbu katika hizo hatua. Lakini tukio jingine kubwa Sasa tukiachana na mpira kidogo, sio? Turudi katika maisha ya kawaida. Tukio kubwa ni kupoteza mama yangu mkubwa ambaye ni pacha wa mamangu mzazi. Ushafahamu? Yaani taarifa ambayo nilipokea nikiwa Dar es Salaam hapa hapa naenda kwenye kipindi. Ilikuwa mechi, naenda kutangaza mechi ya Der Klassiker, Bayern Munich na Dortmund. Najiandaa kwenda kwenye mechi kubwa. Naambiwa bwana bi mkubwa amefariki huko. Kwa hiyo nikabadilisha route kutoka kwenda ofisini mpaka kwenda Kilwa. Sio?
Ilikuwa muda gani hiyo?
Ilikuwa kwa maana ya mwezi.
Yaani kwa muda ya asubuhi, jioni, jioni, usiku.
Hiyo ilikuwa mchana. Mchana tunapata taarifa. Ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani. Sio? Mwezi wa Ramadhani wa mwaka huu. Mwezi wa 4 ndio natokea hilo tukio. Sawa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ilo tukio lilikuwa limepita. Nafikiri miongoni mwa matukio ambayo yameniumiza. Hayo ni matatu ya msingi ambayo umeniambia. Tukio la mwisho kabisa ni kuconfirm kwamba lini naoa, naoa wapi na tarehe gani. Kuconfirm. Yaani nishathibitisha tayari ndani ya mwaka huu. Kwa hiyo nafikiri ndio tukio ambalo
Yaani usipite tu juu juu kwamba umeshafahamu wapi?
nimesha confirm, nimethibitisha tarehe ya kuoa, mwaka nitakaooa na siku nitakaooa na binti nitakayemuoa. Nafikiri ni kitu ambacho nilikuwa nakitamani muda mrefu. Unajua sisi watu wa pwani tunaoa kwenye umri rafiki wa kuoa. Umri rafiki ndio huu ambao niko nao mimi. Umri rafiki ndio huu ambao uko nao wewe. Umri rafiki ndio huu ambao yuko nao Albert. Ndio umri rafiki wa kuoa. Umeelewa? Mimi nikiwa kwetu Kilwa, nikienda tu Kilwa Kivinje, nikishuka watu wawili watatu, unaoa lini? Umeelewa? Unaoa lini? Stories za kuoa ni nyingi sana.
Shida za kujibu.
Yeah, na mimi nyumbani wanani count kama nimechelewa hivi. So nimechelewa, of course nachelewa. Umeelewa? Wanani count kwamba upo kwenye kuchelewa. Yaani baada ya miaka mitatu minne umeshachelewa. Huo ni utaratibu wa nyumbani na maisha yetu. Sawa. Utaratibu ambao mimi nimeurithi na naupenda kuuishi. Sawa. Kwa umri ambao niko nao nikiwa hapa mjini, nikikwambia leo Latifa kwamba nataka kuoa, utanishangaa. Unakimbilia nini? Utaniuliza hivyo. Umeelewa? Kwa sababu mimi naishi kwenye utaratibu tofauti, naishi kwenye mazingira tofauti ya kiimani ambayo tumesisitizwa kuoa mapema kwa ajili ya kurahisisha vitu vingi sana vya mbele, kwa ajili ya kupunguza vitu vingine, sio? Kwa hiyo nimeshathibitisha naoa, ilikuwa kama ndoto ambayo naitamani muda mrefu. Nimethibitisha naoa, tarehe na kila kitu, logistics zote nashukuru Mwenyezi Mungu zipo kwenye mazingira rafiki. Lakini itakuwa ndoa fulani hivi yani ndoa fulani hivi yani
Yaani uipatie picha kwanza.
hautojua. Hautojua. Sio kama umebadilisha picha kwamba litakuwa ni ndoa likubwa, wala hautojua.
Yaani mwaka huu bwana Gharib Mzinga amepata tarehe ya ndoa yake na amepata binti wa kumuoa. Mambo jambo kubwa leo. Mimi nikupongeze Gharib.
Asante sana, lakini nasisitiza hautojua.
Kwa nini sasa?
Inaisha huko huko.
Kuanzia leo naanza kukaa karibu karibu na wewe. Nikisikia tu haupo najua tayari.
Sawa, endelea kukaa karibu na mimi, endelea kunipigia pigia simu, endelea kunichimba chimba, unaweza ukapata taarifa ya tarehe ya ndoa. Lakini nafikiri ndio tukio ambalo nilikuwa natamani sana. Mimi mzee wangu anasisitiza sana, wewe Gharib, oa. Oa, unasubiri nini? Oa, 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 hakuna sababu ya kutokuoa. Oa.
Unaweza
Naoa inshallah. Na wewe olewa.
inshallah.
So inshallah olewa.
Nitaolewa.
Lini?
Inshallah.
Inshallah ndo lini?
Inshallah nitaolewa, yani kwamba siku zinazokuja wewe umepata siku na tarehe na mtu wa kumuoa. Na mimi niombe nipate tarehe.
Basi nakuombea kila la kheri, lakini pia we kijana,
Albert.
so Albert, nawaambia hawa ambao wanafuatilia hapo. Huyo Albert hamna muoaji hapo. Wanaofuatilia matangazo. Ukiwa na umri kuanzia miaka 18, 19, 20, walau unapata kipato cha kukuwezesha kusurvive na maisha haya, lakini pia kumhudumia mkeo mkaishi vizuri. Mwenyezi Mungu amekujalia hiyo kheri, hiyo neema, basi oa mapema. Oa mapema, kuna maana kubwa sana ukioa mapema.
Chelewe.
Mwenyezi Mungu hasemi uongo kwenye kitabu.
Asemi uongo Mwenyezi Mungu. Hana sifa ya uongo. Hajawahi kusema uongo Mwenyezi Mungu. Ametusisitiza tuoe mapema. Kwa hiyo nawashauri na nyinyi oeni mapema. Yaani ukiona mtu kijana amefika miaka 30 huko hajaoa, amechelewa huyo. Amechelewa sana. Hutakiwi kufika miaka 30 hujaoa. Labda una matatizo ambayo hakuna namna. Lakini kama uko vizuri, una afya nzuri, una kipato cha kuweza kukidhi mazingira yako na yule ambaye unataka kumuoa, oa. Alafu sisi Waislamu tunaamini ukioa riziki inaongezeka. Mwenyezi Mungu kaandika hivyo kwenye maandiko, na maandiko hayasemi uongo.
Kweli.
Umenielewa?
Kweli.
Amini hivyo. Kwa hiyo tuoe, olewa Latifa.
Sawa, tukumbushe lini ambayo ulipata hii tarehe sasa na ukajua kwamba huyu ndo binti. Yaani ile siku ni unaweza ukaikumbuka ilikuwa ni siku gani?
Kama wiki mbili zilizopita. Ndio niliconfirm kwamba mtaoa tarehe fulani. Naenda kwenye kalenda, nikaangalia kalenda vizuri, nikaangalia siku. Mimi napenda kuoa siku za Aljuma. Ndio taratibu wa kule kwetu Kilwa. Ijumaa watu kuswali ile faradhi ya swala aljuma, wakaenda kuswali. Swala ikiisha wanaingia pale maharusi. Bwana harusi anaingia pale, anafungishwa ndoa. Kuna msikiti mkubwa kule Kilwa unaitwa Al Azhar. Ndio msikiti wetu mkubwa pale Kilwa Kivinje. Swala ikiisha, anaitwa kijana, anafunga ndoa. Wao ndo naangalia pale, ndio kwa pembeni hivyo naangalia, da, anaoa, kavaa joho, amependeza mashallah, anaoa. Baadaye anaondoka, maisha yanaendelea. Unatamani, umeelewa? Unatamani, na mimi natamani kufikia ile stage, lakini unaangalia mazingira sometimes unaona bado hayajafikia hayo mazingira. Sisi tangu tuko wadogo, tuko shule ya msingi tunatamani kuoa. Ndio tunavyoishi, usishangae hiyo kwetu Kilwa hiyo. Wewe unajua Kilwa? Ile ni state tofauti kabisa. Ni kama state tu, so state of course, lakini kama state tu. State tofauti na maisha yetu tofauti. Ikifika hapa dhuhuri, ile ya dhuhuri ikifika ile kuanzia saa 6:30 kwenda saa 7 kamili, mji mzima unazungumza adhana tu. Adhana itapigwa msikiti wa huku, itapigwa msikiti wa huku, msikiti wa huku, msikiti wa huku. Nyumba 10 ukipita madrasa, 10 ukipita madrasa, 10 ukipita madrasa.
Tumalize, kuna ambalo labda umelisahau, utukumbushie kwenye maisha ya kazi nini, au ndo umemaliza hapo?
Kwanza umependeza.
Asante.
Ya, iko labda nilikisahau, lakini la pili ambalo kwenye maisha ya kazi, umezungumzia kazi hapo. Wewe. Kwenye kazi nashukuru Mwenyezi Mungu. Ya, namshukuru Allah. Nafanya kazi kwa kadri, anatia maarifa, anaongezea nguvu, na umri wangu ni mdogo, ndo muda wa mimi kufanya kazi kwa nguvu. That's why leo ni weekend, Jumapili. Jumapili ambayo pengine ungenifikiria kuniona niko kwenye maeneo tofauti, lakini nipo katika kituo cha kazi, sio? Kwa sababu na huo umri wa kufanya kazi, majukumu mengi unafanya, unayopewa, unatekeleza, sio muda wa kuambia bwana kafanya kazi fulani ukaanza kununa. Hapana, unafanya kila majukumu ambayo unapewa. Lakini pia kwenye kazi ya kutangaza, ambapo pengine watu wengi labda wananionea huko kwenye kutangaza na haya masuala ya kutoa opinion. Mimi sio mchambuzi, mimi ni expert tu ambaye nafuatilia, nasoma, natoa opinion yangu kwa kile ambacho ninakiona. Nimekuwa nikisoma sana vitu vingi ambavyo naamini vitakuwa vinaniongezea maarifa. Kwa mwaka huu nimefanikiwa kusoma vitabu 5 mwaka huu. Ndio mwaka ambao nimesoma vitabu vingi. No, ni mwaka wa pili. Kuna mwaka nilisoma vitabu 7 ile 2019 corona ile. Nisoma vitabu 7. Lakini kwa mwaka huu 5 hivyo vimenitosha, vitabu ambavyo vinaniongezea maarifa, kupanua ubongo na kufanya kazi vizuri, kwa na relax. Ikiwa Latifa umenikera, na mfano wa wewe Latifa kwenye kitabu fulani. Umeelewa? Kuna kitabu fulani nilisoma, kuna mfano wa hiki ambacho unanifanyia, inaendelea kunifungua. Ndio inavyokuwa, inaendelea kunifungua, mambo yanaenda vizuri, unasoma ubunifu wa watu, kitu gani ambacho wanakifanya, unajifunza pia kwa wenzio kwa kile ambacho wanakifanya. Huko kwenye utangazaji pia tuendelee kujifunza, haina kusema kwamba nimemaliza. Hakuna, kama umeamua kufanya hiyo unafanya, unaenda mbele na mambo yanakuwa mazuri. So alhamdulillah, nashukuru. Nashukuru kwa neema za Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna kila sifa kushukuru kuliko kulaumu kwa vile ambavyo hujavifikia bado.
Sawa, tumalize. Salamu za watu watatu kuelekea huu msimu wa sikukuu, kuelekea mwishoni mwa mwaka. Wataje tu fulani fulani na watakia heri ya Christmas na mwaka mpya.
Mtu wa kwanza Namtakia kheri ya Christmas na mwaka mpya.
Hata yule wifi ambaye ndio umempanga mtaje hapo, si hatutamjua.
Kwa nini nimekwambia amepatikana eh?
Sema na tarehe.
Aha, okay. Kwanza kwenye hizo salamu tatu. Salamu ya kwanza ni salamu ya tofauti kidogo. Namtakia kheri huko aliko, namtakia makazi mema huko aliko, namtakia kheri zote na Mwenyezi Mungu amuondoshee adhabu ya kaburi. My brother anaitwa Isa Juma Isa. Huyu ni kaka yangu, ni binamu, mtoto wa mjomba wangu. Unaona mimi niko Dar es Salaam sasa hivi. Kuifahamu Dar es Salaam, kunielekeza mazingira ya Dar es Salaam, kunionesha mitaa ya Dar es Salaam, kunipa maujanja mengi, hadi viatu vyake. Yaani viatu alikuwa mimi nimekuja kutoka Kilwa huko, sasa Kilwa si shamba. Nimekuja huku mjini, ananipa viatu, vaa jeans zake, kuvaa nguo zake nini na kila kitu. Ni mtu ambaye amenipa exposure kubwa ya maisha ya mjini. Marhum. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Radhiallahu anhu. Amefariki mwaka jana huko aliko, naendelea kumwombea. Naendelea kumwombea sana. Ni brother ambaye nilitamani wakati huu tungekuwa pamoja. Tumekaa pamoja, lakini mambo yamekuwa tofauti kwa amefariki. Hiyo ni special dedication iende kwake. Lakini salamu kwa watu wengine wawili, na kusalimia Latifa, Latifa Anafi, umependeza. Jina la kwanza, la pili la Anafi, nilikwambia siku ya kwanza. Mbona kama jina la Lindi? Nyumbani ni wapi?
Mtwara hiyo kosi.
Wewe ni Chinga.
Niache kidogo.
Basi salamu ziende kwako Latifa, machinga wote na Watanzania wote kwa ujumla wake. Lakini salamu za mwisho ziende kwa wadau, familia yote ya mpira wa miguu duniani kote, hususan Watanzania. Watanzania wana baya, kitu kizuri wanasema hiki ni kizuri. Ukizingua wanasema hapo umezingua. Umeelewa? Huo ndo tofauti wa Watanzania. Sijajua mataifa mengine huko, lakini hiyo ni Tanzania. Lakini hebu nimalizie tena kitu kingine cha mwisho. Inshallah, ndoto yangu kubwa ni kuzunguka mataifa mengi ya Afrika. Mimi leo ukiniambia niende mataifa, nichague mataifa kwenda kuspend matano, hakuna hata moja la Ulaya, hakuna ambalo linatoka nje ya Afrika. Wapi? Ni Afrika tu, ni Afrika tu. Natamani kwenda DRC kwa sababu ya uwepo wa TP Mazembe. Sawa? TP Mazembe ndo klabu ambayo imetuwakilisha vizuri Sub-Saharan kuliko klabu yoyote. Umeelewa? Natamani kwenda Morocco kwa sababu ndo taifa ambalo limefanya mapinduzi makubwa ya mpira wa miguu kuliko taifa lolote Afrika. Natamani kwenda South Africa kwa sababu ya historia ngumu ambayo wameweza kuipitia. Leo tunatem kama miongoni mwa mataifa makubwa ya Afrika, kama sio namba 1, 2, 3 humo. Sijui mambo ya uchumi mimi sijui. Lakini taifa mojawapo ni lile wamepitia mazingira magumu sana ya apartheid. Natamani kwenda kuona kuna nini. Natamani kwenda kuona miundombinu yao kwenye football investment. Natamani kwenda Cameroon kwa sababu ya talents ambazo wako nazo. Umeelewa? Kwa sababu ya historia ambayo wameiandika kwenye mpira wa miguu. Natamani kwenda Somalia.
Hapa majirani.
Hapo nyuma hapo mbele ya Kenya. Natamani kwenda Somalia kwa sababu ya historia mbaya ambayo wameipitia, kwa sababu ya mazingira magumu ambayo wanayapitia. Nasoma sana mataifa ya Horn of Africa, Eritrea, Somalia, Djibouti, Ethiopia, wanapitia mazingira magumu sana ya maisha, sio? Somalia katika haya mataifa yote, Somalia ndio limizidi. Umeelewa? Lakini wanacheza mpira, wana miji yao kina Kismayo, Mogadishu. Tamani kwenda kuona Horn of Africa inafananaje kwa macho yangu makavu haya. Umeelewa? Kwa hiyo ni miongoni mwa ndoto zangu hizo, Latifa.
Na sisi na mimi niseme kwamba na mimi nataka nifike mataifa matano na mimi.
Aha.
Ni kama ambayo anaenda Ghalib na mimi ndo hayo hayo nataka kuyafikia. Alianza na DRC, akafuata Morocco, South Africa, Cameroon, Somalia.
Somalia na Cameroon.
Na mimi nitaenda huko huko ambako anaenda.
Kwa tenda wote.
Kwa pamoja tuseme Tuzungumze kuangalia pale.
Tunasemaje?
Tuseme tunawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya.
Na mwaka mpya.
1, 2, 3.
Count.
Tunawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya.
Tunawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya.
Umesema vizuri. Mzinga, mmoja wa watangazaji wazuri sana wa mpira, lakini pia amesema yeye sio mchambuzi, yeye ni mdau wa michezo ambaye anasoma vitu vingi, mwisho wa siku anakuja kutoa maoni yake. Mimi naitwa Latifa Nafi, nilikuwa na Albert Mringo, Mpenja TV, tunazungumza michezo. Tembelea maduka yale ya Kariakoo, njoo Kariakoo 2020, wanauza viatu vizuri sana, bila kusahau nguo za kiume. Wanapatikana pale Kariakoo, Msimbazi Polisi, ulizia msikiti ule kwa Idrisa, bila kusahau pia Vunja Bei, wanauza na kusambaza jezi za Simba na Singida Big Star. Mpaka wakati mwingine tena, heri ya mwaka mpya na Christmas, mtazamaji wa Mpenja TV.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako, wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.